John Pombe Magufuli oye! Serikali ya awamu ya tano oye! Shirika la Reli Tanzania oye! Ndugu yangu mtendaji mkuu wa shirika la Reli Tanzania Kadogosa, pamoja na watendaji mbalimbali wa shirika la reli mlioko hapa, kwanza nianze kwa kuwapongeza sana na utufikishie salamu zetu kwa bodi ya shirika lenu kwa kazi nzuri sana mnayofanya. Nikiangalia mbele yangu hapa naona wananchi wenye nyuso za furaha. Wananchi oye! Wana nyuso za furaha kwa sababu wanafarijika na utaratibu wa kuanza kwa safari za treni kwenda mkoa wa Arusha. Umetueleza kwamba huduma hii imekosekana kwa muda wa miaka 30 na tumeangalia adha kubwa waliokuwa wanapata wananchi wanapotaka kusafiri, aidha kusafiri kwenda katika shughuli zao za kawaida, wanaorudi manyumbani au wanaenda kusalimia ndugu zao, hata wanafunzi. Lakini vile vile tumeona adha waliokuwa wanapata wakati wanafanya shughuli za kuongezea kipato na uchumi wao. Kwa hiyo kimsingi kukosekana kwa huduma hii ilikuwa ni adha kwa wananchi wa kawaida kabisa, wananchi wanyonge, kama ambavyo naona wananchi hawa sio wenye kipato kikubwa. Na hii ndiyo azma na lengo la Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba anatumikia wananchi, hasa wananchi wenye kipato cha chini, wananchi wanyonge, wananchi maskini. Lakini vile vile ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi wetu lazima serikali ipate uwezo, na uwezo huo ni kuwawezesha wananchi kufanya biashara. Kwa vile treni hii inakuwa ni mkombozi wa wafanyabiashara. Ninawapongeza sana kwa kufahamu kwamba hamfanyi biashara kupitia wananchi maskini. Nyie mnatoa huduma, ndio sababu mmeweza kupunguza kiwango cha bei, na hii ni faraja kwetu sote. Kwa mimi niwaombe tu wananchi tuendelee kulisapoti, kutoa sapoti kwa shirika letu la treni la TRC. Wanafanya kazi nzuri. Tunapopata bahati ya kupata usafiri huu, basi tusiharibu mabehewa na vilivyo ndani. Shirika linahakikisha kwamba linaweka huduma nzuri, msafiri mfike salama bila kuwa na matatizo. Ili iweze kuendelea, badala ya kutumia fedha kidogo zilizopo kwa kurudia kufanya marekebisho, basi fedha hizo zingetumika kuweza kuongeza idadi ya mabehewa na kuboresha huduma nyingine. Hii ni dalili njema. Na unaona wananchi, inaanzishwa standard gauge. Sasa hivi mnaona ambapo inaondoka hapa mpaka kwenda Makutupora Dodoma, na itaendelea. Na mkurugenzi mkuu amesema mnataka vile vile katika njia ya kwenda mpaka Tanga Arusha. Ni dalili njema. Na dalili njema kwa sababu inaonyesha nchi yetu inaipa heshima. Mnaona miradi yote hii inayofanyika inafanyika kwa kutumia fedha zetu za ndani. Wito wangu mimi, tufanye shughuli za kutupatia kipato. Tuipongeze sana serikali ya awamu ya tano kwa haya makubwa iliyotufanyia. Mheshimiwa Rais wetu amejitoa sadaka kwa Tanzania kuhakikisha anaondoa adha na tunakuwa na maisha bora zaidi. Mkurugenzi mkuu, nashukuru kwa kunipatia nafasi hii. Treni hii inaanzia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nakupongeza sana, nimefarijika. Mngeweza kusubiri mkaenda kule Arusha, afu ikatokea kule Arusha, yote ni Tanzania, lakini mna mapenzi makubwa sana na mkoa wetu, na sisi wakati wote tumekuwa tukishirikiana na kuwapa ushirikiano wote. Nimeangalia ofisi zenu, nimeangalia standard gauge, mtakuwa na kazi kubwa sana. Tutapenda kuja kupiga hata picha wakati wa harusi. Sasa sijui itakuwaje. Zinapendeza kama Ulaya. Mheshimiwa Rais ametuletea Ulaya hapa.
Mkisikia jamani, msidanganyike. Nchi nyingine hata hivi hawana. Kwa wale mliopata bahati ya kutembea hivi havipo, lakini leo viko wapi? Tanzania. Mtu aliyotoka miaka 5 iliyopita akija hapa hataweza kuamini kwa kazi kubwa na nzuri inayofanyika. Kwa hiyo niwaombe tena wale ambao mnasafiri leo, msafiri salama.